Tunapiga story na shabiki huyu wa Yanga. Hivi hujawahi kumuona wewe akichungulia kamera ya Azam TV? Eh bana, Kigelegele vipi? Kama
Mambo mazuri. Mambo ni safi, ni bulbul. Nilikuwa naangalia nani kadi yangu hapa, unajua nimekata tiketi kupitia kadi yangu ya wanachama, unajua hii nayo hii tunakuwa tuna enjoy. Kana nadhani labda sikuiweka, kumbe nilihifadhi bwana.
Ndio.
Mambo ni mazuri. Kwa hiyo
Eh bana, turudi katika mchezo wa leo. Yanga leo anashuka dibani akiwa mgeni, uwanja wa nyumbani, lakini yeye ni mgeni. Kikanuni yeye ni mgeni. Hivi kikosi cha Yanga leo Feisal anaweza kaanza?
Cha kwanza mimi nikwambie, kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Muumba mbingu na dunia, pia na timu zetu hizi na timu yangu Yanga, hususan timu yangu Yanga Afrika. Nawashukuru sana pia wadau pia walioniombea, mara nilikuwa na homa kidogo, sasa nimeshakuwa sawa na leo nipo katika dabi hii ya tuseme Mzizima, sijui Mzizima, sijui Mzizi waka ila pwete ya pwete.
Mzizima dabi.
Kwa hiyo mimi nimejiandaa tu kwa ajili ya kuchukua pointi tatu kutokana nao hayo mambo yaliyokuwa na vuma vuma hapa, sijui nini Feisal sijui nani. Mimi niwaambie tu ya kwamba unajua kulitokea kamtindo au kanamna au kastaili, kila tukiwa tunaelekea kwenye dabi litaibuka jambo fulani. Kama mnakumbuka kipindi kile tunaelekea kwenye ngao ya jamii, likaibuka swala la Mayele, sijui anaenda Kaizer Chiefs, sijui kachukuliwa na nani. Tukaja tukaenda Simba na Yanga mzunguko ule wa kwanza, mara wao sisi kaenda kwao, arudi huyo, si nini, maneno kibao kibao. Lakini yote kwa yote niwaambie tu mashabiki wenzangu Young Africans, tusubiri baada ya game ya leo, hayo mambo mengine tutaona, je ataendelea au ndio yatakuwa kama yale akina Fiston Mayele, Aziz Ki, nani huyu tuliambiwaga sijui kipindi kile anasema eti Aucho anaenda Simba. Aliendaga Simba. Alienda?
Hajaenda.
Sasa ulikuwa unakataa nini?
Miongoni mwa mashabiki ambao waliposti video ya Feisal ni wewe Kigelegele.
Mimi niliposti ile video, niliposti kuwaambia watu kwamba hii clip wakati anazungumza alikuwa siku hiyo yupo Insta live.
Ndio.
Wakati akiwa Insta live kuna shabiki akawa amemuuliza una mstakabali gani kuhusu kiwango chako na kuhusu kwenda mbele au ndo ndoto zako zitaishia hapo hapo kuchezea Young Africans? Ndipo akawa amejibu yale maneno, sisi wachezaji sisi hatuna timu, ili tunafanya kazi tu. Ikitokea kama kuna timu ni nje ya nchi au ndani ya nchi, maana tunacheza pia, tuna maisha, kuna watu nyuma wanatutegemea. Ndivyo alivyojibu. Sasa watu wamekang'ang'ania kale kale, wanakachukua pepe, huyu hapa kaongea lini? Na wewe mwenyewe ukiangalia yale mazingira, hayo ni mazingira ya siku hizi, ya siku mbili tatu haya.
Ni muda mrefu.
Hapana. Ile ilikuwa ni kipindi alikuwa anazungumza kwenye Insta live sijui anasema. Umeona? Kwa hiyo ila mimi niwaambie, yani hawa Azamu nyinyi, Azamu nyinyi kutuchezea sisi akili zetu. Sasa nasubiri baada ya game, alafu ndio tutaulizana hiyo biashara vipi. Au ndio atakuwa yale ya kina Aucho, au ndio atakuwa yale ya kina Aziz Ki, au ndio atakuwa yale ya kina Mayele.
Kigelegele, kwa upande wako wewe Feisal Salum ni mchezaji wa aina gani?
Feisal ni mchezaji mzuri, hilo nalikiri, na siku zote mimi nilikuwa nikisema haijalishi anacheza kwangu au angekuwa anacheza wapi. Mimi mtu kama anacheza anafanya vizuri, mimi nampongeza. Kwani kuna wachezaji wangapi wanafanya vizuri wapo kwenye vilabu ambavyo sio klabu yangu? Ila Feisal kwa kiwango chake, yani alikuwa ni mtu wa kipekee, sio kwa Zanzibar tu, sio kwa Zanzibar au kwa Tanzania bara tu. Yani huyu ni kwa Tanzania, yani kwa wachezaji wa ndani. Kiukweli kiwango cha Feisal mtoto Abdalla ukiangalia na age yake, mimi naona kwamba yani labda niwe sijawahi kuona kipindi cha nyuma huko, lakini kwa tangu nianze kulijua soka la Tanzania na wachezaji wake kutokana na age, ukiangalia Feisal mtoto Abdalla kazi anayoifanya, na ndio maana siku zote hata nyinyi mko mkinihoja hapa nawaambia Zanzibar wanajivunia vitu vitatu, wanakuambia wao wana vitu vitatu tu, wana dini, bahari na Feitoto. Dini kwa ajili ya kuabudu, bahari kwa ajili ya kupata kipato, kuvua, na kwenye mambo ya starehe ya burudani nini, Feisal mtoto Abdalla anawapa burudani ya kutosha, ambao ukija hata Tanzania kiukweli Feisal ni mchezaji wa grade ya hali ya juu sana. Kilichokuwa kinatakiwa kama haya yanayoendelea, mimi sina imani Kama Feisal kweli anaweza kaenda sijui kwa kina Lambalamba, sijui aende huko kwa sijui nani. Hii issue iko hivi. Hivi wewe kuna nani asiyependa vitu vizuri?
Hakuna.
Hakuna asiyependa kitu kizuri, na kizuri kinajionyesha, kizuri kinajiuza, kizuri kinajionyesha chenyewe. Na nina imani kwa viongozi wetu pamoja na uwekezaji wetu wameshaliona hili. Kama ni mchezaji alikuwa anataka namregea ile kidogo kaongeza, ni jambo tu la mimi najua viongozi wangu ni waelewa sana, na ndio maana siku zote nasisitiza viongozi wetu tuliowachagua tukawaweka katika nafasi walizopo hawajakaa kwa bahati mbaya. Kila kiongozi aliyopo kwenye ile nafasi kakaa kiuhalali kabisa. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ya kwamba Feisal mtoto Abdalla bado nina imani ataendelea kuwepo Young Africans, mimi hapa ndio nakwambia. Na hata kama ikitokea kaenda mchezaji yeye sio hivyo. Mchezaji gani ulishaenda ukamuuliza, "Hey, nionyeshe kadi yako ya wanachama. Nionyeshe kadi yako." Wewe ulishasikia Feisal labda ana kadi ya wanachama ya Yanga? Au huyo sijui ni nani Ilonga labda ana kadi ya wanachama ya Simba? Mchezaji anakuwepo pale anafanya kazi kwa mkataba. Mkataba wake unapoisha anaweza akaongeza au akaondoka au mkaendelea kuwa naye. Kwa hiyo mimi siku zote niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Young Africans iko hivi. Uwekeze mapenzi yako kwenye klabu kwanza, alafu then ndio uhamie kwa wachezaji. Usije ukawa kama wale mashabiki mtu unampenda eti mimi Cristiano Ronaldo. Haya, katoka Manchester United kaenda Real Madrid huko huko na wewe Ronaldo. Katoka Madrid kaenda Juve, wewe Ronaldo. Nini? Usiwe hivi. Sisi tunatakiwa tuipende klabu yetu, na ndio maana mimi kama Kigeregere kipindi kile Yanga inafanya vibaya nikasema aje, hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wache tuwe kipindi kile.
Azam anakufa goli ngapi leo?
Azamu mimi afe 5, afe 4, afe 3, afe 2, afe 1. Hata kama moja, wahenga waliwaza kanene kakubalika, aliyekula kala japo kaonja, pwete la pwete, kikubwa pointi 3. Tuna shida kubwa na pointi 3. Haya mengine porojo porojo hayana nafasi.
Takutafuta baadaye.
Wewe unitafute, hata usiponitafuta ila mimi ndo namaliza kwambia sisi pointi 3 za leo tuna umuhimu nazo sana kuliko hayo mambo mengine. Mwananchi mwagilia moyo wewe.
Na mimi namalizia Feisal Salum muda wowote ni mali ya
Haya kuhusu umbea huo toka.
Chochoroni uje huku kwa viongozi upate kuzungumza na viongozi. Baada ya hapo mchezaji anaitwa na viongozi pamoja na wewe unamtaka mchezaji, aidha uvunje mkataba au la. Kwa hiyo sasa unamchukua mchezaji, unazungumza naye chochoroni, unamwambia andika barua, chukua pesa, karusha kwenye akaunti ya Yanga. Huyo wewe umezungumza naye chochoroni. Yani ingekuwa yani kwenye kifungo nywi, Azamu ilitakiwa mpaka sasa hivi ilitakiwa afungiwe na pigwe faini, kwa sababu amekwenda kumchukua mchezaji ambao anamilikiwa na watu, na ndio maana mpaka sasa hivi viongozi wa Yanga akwambia huyo aliyokutuma uvunje mkataba na hizo pesa chukua, alafu huyo aliyokutuma mwambie aje. Azamu anajificha kwenye mabasi.